Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita waliweza kutamba wakiwa wana vikombe vyao vitatu, ligi kuu, kombe la FA na unazungumzia ngao ya jamii ambao waliweza kuipata mwanzoni kabisa, na msimu huu wameanza vizuri kwenye mashindano haya ya ligi kuu ya Tanzania bara ambapo walichukua kombe la ngao ya jamii, uliweza kushuhudia. Kwa hiyo na madeni ya makombe mawili ambao waliweza kuchukua msimu uliopita, kombe la FA pamoja na kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Pia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ndio habari mkubwa kabisa, ambapo uliweza kushuhudia Yanga wakiweza kuondoshwa na klabu ya Al Hilal kutoka Sudan, huku Simba wakiendeleza ubabe wao kwenye soka lile la kimataifa. Yanga wanarejea kwenye kombe la shirikisho ambako wamepangiwa tena timu nyingine kutoka huko huko Uarabuni. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo, huku ukienda kushuhudia pia dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Kwa hiyo mambo yanazidi kwenda kujiri. Sasa taarifa nimekusogezea kuhusiana na kile ambacho kinaelezwa. Hizi ni taarifa ambazo za ndani kabisa ambazo ni vigumu sana kuweza kuzipata, lakini kupitia Winner Media tumeweza kusogezea kile ambacho wewe ungependa kuweza kukusikia. Sasa unafahamu kuhusiana na Yanga kuweza kufanya vibaya kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kumekuwepo na story nyingi sana zikizungumzwa juu ya kocha wa klabu ya Young African Bwana Nasreddine Nabi kuweza kutupiwa vilago vyake muda sio mrefu kuelekea kwenye kile ambacho Yanga wanakiona kwamba sasa hivi sasa ni muda wa kutafuta kocha mwingine kutokana na matokeo ambao walikuwa wakiweza kuyahitaji kwa kocha huyo hawajaweza kuyafikia. Sasa taarifa ikufikia ni kwamba Yanga, taarifa za chini chini, unaambiwa wamekaa kikao kizito kabisa juu ya kuweza kuangalia mustakabali wa kocha ambaye anafanya vizuri kwa sasa, si mwingine bali ni kocha Juma Mgunda ambaye yupo pale Wekundu wa Msimbazi, na taarifa zikieleza kwamba Mgunda pale ana mkataba mfupi kweli kweli, mkataba ambao unaambiwa kwamba ni ulikuwa miezi 6. Kwa hiyo unaelekea pia yeye mwishoni mwishoni kabisa huko kwenda kumalizika. Hivyo Yanga wanaangalia kama uwezekano wa kuweza kupata huduma ya kocha Mgunda kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa benchi la ufundi. Uliweza kusikia kulikuwa na majibizano yakiendelea kwamba kulikuwa na kauli kwamba mmoja kati ya wachambuzi walidai kwamba kocha Nasreddine Nabi na kocha Cedric Kaze, huyu ni kocha mkuu na kocha msaidizi, kwamba hawapikiki chungu kimoja, yani hawawezi kukaa chungu kimoja, yani hawawezi kufundishana kwa sababu ya ile elezo kwamba waliweza kukunjana huko kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo labda Yanga wanaamua sasa kuangalia uwezekano wa kuweza kumleta kocha Mgunda. Magazeti mengi sana kama hili hapa la Unazungumzia hawa ni Mwanaspoti, hawa ni Spoti Raha, waliweza kuandika pia kwenye gazeti lao wakisema kwamba haina mbambamba Yanga kumpa mkataba kocha Mgunda. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambapo story hii imezidi kutapakaa kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kuhusiana na kocha Mgunda kuweza kutua ndani ya mabingwa wa kihistoria mara 28, si wengine bali ni klabu ya Young African. Je, Mgunda atakuwa ni kocha ama atakuwa ni chaguo sahihi kwa klabu ya Young African, ama je Simba watakubali kuweza kumwachia Mgunda? Tusubiri kuweza kuona nini ambacho kitakwenda kujiri.